Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Nimefanya kazi Clouds pale. Of course wakati naanza kutangaza Clouds ndo alinitoa. Na sitamsahau Ruge, marehemu Ruge. Sitamsahau. Kwa hiyo nikafanya kazi kwenye serikali, baadaye kwenye private sector, taasisi binafsi. Lakini mimi ni mwenyeji wa pale jimbo la Mwibara, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Na niliwahi kugombea muda fulani kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa, kwenye kapu lile bara. Yaani tukadondokea pua, wengine wakapita. Lakini pia niliwahi kugombea mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC wilaya Bunda. Tulikuwa wagombea watatu, mimi nikawa wa pili. Kulikuwa na kijana mmoja naunga mkono na Steven Masato Wasira, lakini yeye akawa wa mwisho, mimi nikashika nafasi ya pili nyuma ya Boniface Getere ambaye sasa ni mbunge wa Bunda vijijini. Baadaye nikagombea pia ubunge. Natoka tu kwenye utangazaji, nakumbuka nilikuwa Channel 10 pale, nikajitupa pale na mimi kwenda na kwa kweli nilimletea Mheshimiwa Kange shida. Kange alipata tabu kweli kweli, sio kidogo, baada ya mimi kwenda pale.
Huyu waziri wa mambo ya ndani.
Huyo waziri wa mambo ya ndani. Sasa nimejaribu kutoa ka historia kadogo ili kuwapa mwanga wa hili jambo. Mimi nimeanza harakati hizi za kuitetea serikali ya Tanzania, hususan awamu ya 5 ndo nimejionesha zaidi, lakini awamu ya 4 tulikuwepo. Kwa wale wanaonijua mimi, awamu ya 4 nilishiriki mimi, nilikuwa nashirikiana na wachungaji, maaskofu, baadhi ya vijana wa CCM pale kujaribu kupambana na lile genge lile ambalo nimekuwa nalipiga kelele sana lile, wanamtandao waliokuwa wanataka kumkwamisha mheshimiwa aliyekuwepo aliyepita. Lakini serikali ya awamu ya 5 tukaona tufanye sasa moja kwa moja, kwa sababu nina uzoefu wa serikali na uzoefu wa private sector, lakini zaidi kwenye vyombo vya habari. Na serikali nyingi duniani zinaanguka kutokana na vyombo vya habari. Na ukikuta kuna watu wajanja wajanja sana, serikali ile inaweza ikaanguka. Kwa mimi nilivyoona kuna trend ambayo, kwa sababu Mheshimiwa Rais alikuja kwa nguvu na kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, kubwa. Na watu wengi wanadhani kwamba anawaonea, kumbe anafanya kazi vizuri. Sasa kilichopo tukaona tumsaidie Mheshimiwa Rais kwa kujitolea tu, kwa kujitolea. Na sikujua pia kwamba kuna watu na wauzi sana ili swala la kujitolea hili. Na nimepata misukosuko mingi. Mimi kuna wakati nilitaka kukamatwa na jeshi la polisi, lakini taarifa zilizokuwepo hazikuwa nzuri dhidi yangu, hawakufanikiwa. Kuna wakati pia nilitaka kufanyiwa hujuma, hawakufanikiwa. Nikataka kufanyiwa tena hujuma, hawakufanikiwa. Kwa sababu natembea na Mungu. Lakini ninajua kabisa ninauzi watu. Yaani watu walichokuwa wanafikiria kwamba rais akitukanwa, akipakaziwa, akizushiwa, watu wanafurahi. Sio wote, ni baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanakula, yani wale majizi wale. Utakumbuka swala la Mange, sihitaji sana kulizungumza, alivyokuwa anamdhalilisha Mheshimiwa Rais. Mange alikuwa anamdhalilisha sana rais. Mimi siku moja nikamwambia mtu mmoja, hivi tutamwachaje huyu dada aendelee kumtukana matusi makubwa hivi rais? Hakuna mtu yeyote anaye intervene. Mimi ngoja nipambane naye. Nikapambana naye, nikapambana naye, ndo kama hivi mlivyosikia. Na nitumia nafasi hii pia kumshukuru kwamba sasa anaheshimu utawala. Lazima nimshukuru. Sababu hakuna sababu ya kupambana na serikali ambayo inafanya kazi vizuri, unaona. Lakini baadaye kukawa na trendi, kuna baadhi ya watu walikaa kwenye media wakiwa na ajenda ya kutaka kumdhoofisha rais kupitia vyombo vya habari. Yeah. Ilikuwa ni ajenda, lakini ilikuwa ni kikao. Kipindi kile rais ameanza sio vyeti feki, sio wafanya kazi hewa, sio mara anafanya hivi. Kukawa na ajenda.
Kwamba tuhakikishe kwamba kila anachofanya Mheshimiwa Rais sisi tunaandika negative. Kila anachofanya Mheshimiwa Rais tuandike negative. Mimi nikaanzisha gazeti. Nikasema nikiendelea kuajiriwa hivi, maanake kama tuna mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais, lazima tutafute namna ya kupambana na hawa watu. Sababu media ina nguvu sana. Nakumbuka hata yale mataifa ya magharibi yakitaka kuidondosha serikali yanaanza kwenye media. Yanafanya propaganda kule, rais yuko hivi yuko hivi, then wanafanikiwa. Kwa mimi nikaanzisha gazeti. Kaanzisha gazeti, Mungu akasaidia, tumeanzia ba, tunaungaunga tu. Hivyo hivyo mpaka leo Mungu akatusaidia tukafika hapa tulipo. Na siku zote nimekuwa namshukuru Mheshimiwa Rais kwamba Watanzania wawe na uwezo wa kutafakari na kufikiri. Mheshimiwa Rais anapenda Watanzania wajiendeleze, wawe na kampuni na wawe na maisha yao. Anapenda sana. Kwa hiyo mimi nadhani tukaanzisha gazeti hilo, mara tukapata la pili, mara tukapata la tatu. Sasa tukawa na uhakika kwamba mimi nikizungumzia Mheshimiwa Rais, hata magazeti mengine yasipotoa, ya kwangu yatatoa. Na tukapambana kweli kweli na ikawa hivyo. Ikawa hivyo. Tukaona tufungue na TV ya online. Sababu mnapokuwa mnapambana kwenye vita, lazima muende nao popote, kwenye print kule muende nao, kwenye online muende nao, kwenye electronics kule upande wa TV za kawaida muende nao. Kwa tukapambana hivyo. Tukapambana na huyo dada, tukashukuru Mungu ikawa hivyo. Kukawa na hilo genge nalo ikabidi tupambane nalo kwenye media humu. Na kuna mtu anaitwa Kabendera. Kabendera mimi namfahamu. Na umeona alivyokamatwa, namna watu walivyo react baadhi ya magazeti yale yaliyokuwa yanamtukana rais. Kwa hiyo hilo genge nalo tukabalance kwa ujumla tu.
Na baadhi ya wanaharakati.
Wakina Maria Sarungi si wanaharakati wale, wakina Fatuma Karume ni wanaharakati wale, kina Tundu Lissu, hata Zitto Kabwe mwenyewe pase ni mwanaharakati. Na vijana wake kina Sufiani Juma wale, kina Ngeti hawa, Membe naye amejiingiza kwenye harakati. Sasa hauwezi kuona kiongozi wa nchi anasemwa vibaya, anadhalilishwa, lakini wakati huo huo anajenga mabarabara, anajenga mahospitali, anajenga vituo vya afya, anasaidia walemavu. Umeelewa? Halafu nyinyi muone mtu anasemwa halafu kakaa kimya. Kwa hiyo nilichofanya nikasema, kwa sababu kampuni yangu pia inafanya shughuli za kusaidia watu wasiojiweza. Lakini pia kampuni hii inaweza kumsaidia mtu kufungua TV, kufungua redio au kuwa kisemeo kwamba kuna mtu anataka kusema, mimi nikamuitia waandishi au nikaongea mimi mwenyewe akanilipa hela nikaishi mjini. Ndio tunavyoishi. Kwa nimekwenda hivyo, nimekwenda hivyo, nimekwenda hivyo, nikapata maadui wengi sana. Wengi tu. Wameshani attempt kuniua mara tatu. Attempt mara tatu kuniua. Umeelewa? Sababu maana kwa sababu tunamtetea rais, lakini ukiingia kwenye katiba mle ya chama chao na kwenye katiba ya nchi, nachofanya mimi sio kosa. Nalofanya mimi sio kosa. Hata tukitoa katiba hapa tukajadili sio kosa. Kwa hiyo Zitto Kabwe siku moja akamfuata mchungaji mmoja, simtaji jina. Akamwambia, sasa mimi naomba nikupe hela umseme Musiba. Yule mchungaji akakataa. Na yule mchungaji akaja kwangu akaniambia, akamtafuta baba askofu mmoja naye, kwa nini msimseme Musiba hivi? Yule baba askofu akanipigia simu. Zitto huyo ndo alikuwa anafanya hivi. Baadaye nilivyoanza kuingia kwa kina Januari humu, kwa kina hawa watu walio ombaomba radhi hawa, vita ikazidi kuwa kubwa, nikawa nachafuliwa sana kwenye mitandao. Sana, mpaka watu wanafoji majina yangu, wanaanza kuwatukana viongozi, marais wastaafu na vitu kama hivyo. Mimi tu rohoni hapa nikagundua kwamba nina maadui wengi sana kumbe. Lakini nikaja kugundua pia kwamba asilimia karibu 98 ya Watanzania sasa wananipenda na wananikubali. Na wako nyuma ya Mheshimiwa Rais. Mimi naweza kuwa ninaongea hivi lakini kuna watu wengi wanampenda Mheshimiwa Rais. Unaona? Sasa tukaenda hivyo, tukaenda hivyo, ukasikia wale wazee wakaibuka pale. Baada ya kusema kwamba kuna ajenda 1 2 3 wakaibuka. Baadaye wamekuja kuomba radhi. Wamekiri. Kwa hiyo tukawa tunapambana hivyo na wakina Zitto hawa tunapambana, akina Memba kazi. Memba ameanzisha timu ambayo pia inanishughulikia mimi tu. Siku moja nikienda bungeni kule kuna watu wananiambia, bwana unatembeaje mwenyewe na nini, watakuja kukuua. Mimi najua moyoni kwamba wameshani attempt mara tatu waniue.
Lakini mimi nasema nilizaliwa siku moja, nitakufa siku moja. Moja ya vitu ambavyo mimi siogopi ni kifo au jela, siogopi. Ili mradi najua kabisa ninatenda haki. Mimi napigania taifa langu, nampigania rais wangu. Rais ndio nchi. Ukiacha rais anadhalilishwa, kwamba sasa kama yeye Kange waziri wa mambo ya ndani angekuwa na uchungu na rais, si angeongea yeye akawa anaibuka yeye ndo anamtetea rais? Yeye ni waziri wa mambo ya ndani. Hivi rais anatukanwa mara ngapi kwenye mitandao ya kijamii? Yes, ana kitengo cha cyber. Rais anadhalilishwa mara ngapi na watu kwenye mitandao ya kijamii? Mimi sinaibuka ninasema rais anadhalilishwa mara ngapi kwenye Jamii Forum na baadhi ya mitandao ya kijamii? Nani ambaye yuko responsible ya kumdefend rais nambari moja? Si waziri wa mambo ya ndani? Si ni waziri wa mambo ya ndani?
Kudhibiti yale hali.
Anafanya 100%. Sasa mimi sijawahi kutumwa na rais, sijawahi kusema natumwa na serikali, sijawahi kusema natumwa na Ikulu, na sijawahi kusema natumwa na CCM. Lakini Mheshimiwa Kange anasema mimi najitangaza. Nimesikitika sana. Katika klipu zangu zote na Mwenyezi Mungu anasikia. Na kama ninasema uongo anilaani nife sasa hivi. Sijawahi kusema nimetumwa na Ikulu au rais au CCM. Sijawahi kusema. Sasa waziri ametoa wapi guts za kusema mimi nasema anatumwa na rais? Kuna vitu ambavyo vinasikitisha. Yaani mimi nina akili sana na ameshindwa si kujua tu kwamba mimi nimewahi pia kuhudumu kwenye serikali kwa uadilifu sana na sikuwahi kufukuzwa serikalini. Niliomba kuretire mimi mwenyewe. Niliandika barua kwamba naomba nipumzike nifanye kazi zangu wakati bado na nguvu.
Umetueleza kuhusu ulipotoka Musiba. Wengine tulikuwa tufahamu huko umepita huku na huku. Mimi pia nafahamu sasa hivi kwamba unatokea Mwibara kumbe. Mwibara ambako ndo tuseme jimbo la Mheshimiwa Kangi Lugola. Ulishawahi kufanya kitu cha kijamii kikachukiza wananchi wa
Ngoja ngoja ngoja, umeniuliza swali zuri. Ngoja nikwambie. Na nadhani hiyo ndio sababu kubwa. Labda mimi nikwambie, tuna Watanzania wote naomba wajue. Statement ya Mheshimiwa Kangi Lugola inatokana na jimbo la Mwibara tu. Wala si kwa sababu eti nasema nimetumwa sio na nani. So what? Yaani kwa umri huu miaka 40 leo nikasema mimi natumwa na mtu, nina akili timamu? Mimi nimesomeshwa na serikali hii, imenisaidia. Nimesoma kwa kuungaunga kwa sababu ya msaada wa serikali. Umeelewa? Maeneo niliyodumu mimi lazima uwe na nidhamu ya hali ya juu sana. Sasa yeye ana hilo swali ule uniuliza ndo sasa hilo ndo kisa cha yeye kutoa statement. Mimi nimekwenda jimboni, nazaliwa Mwibara. Mwibara ni sehemu ya Tanzania. Tanzania ni nchi kubwa sana. Ukiwa kwetu kule Mwibara ukilinganisha na Nanjirinji, ukienda sijui huko karibu na Malawi, Kyela huko, sijui ukaenda huko Arusha karibu na Kenya, ni nchi kubwa sana. Lakini mapungufu na matatizo yanayozunguka nchi yetu yanafanana. Mimi kampuni yangu pia inajihusisha na kufanya kazi za kijamii. Kwa maana kama kuna mtu kafaulu hana nauli, tunasaidia. Kama kuna mgonjwa ni mtu mzima sana ana kitu, tunasaidia. Kama kuna mama mjamzito amejifungua hana hela, tunasaidia. Na tumefanya hivyo Masasi, Mtwara, tumefanya hivyo Bunda, kuna kijana tunamsomesha pale, tumefanya hivyo Mwibara. Mwibara pale nimejenga nyumba 4 za walimu kwa maana ya kupiga bado kupaua. Wananchi walijenga zile nyumba wakakwama kumalizia. Mimi nikaenda kuzipaua zile nyumba, ziko 4. Kuna sehemu nikakuta kuna kisima cha maji. Kile kisima kinahitaji milioni 1 kukarabatiwa na kitumike na wananchi. Mwaka wa 7 huu hakuna kitu. Mimi walivyonieleza na walinifuata hapo ofisini Dar es Salaam. Kuna mama mmoja alikuja, alitoka Mwibara kaja mpaka Dar es Salaam hapa. Tunaomba milioni 1 tukatengeneze kisima kile ili wananchi wapate maji wasihangaike. Mimi nikampa milioni 1. Kuna mashine Kuna sekondari moja ya Igundu, kuna mashine pale ilikuwa inahitaji milioni 1 tu iweze kusambaza maji katika kijiji kile, pamoja na sekondari na shule za msingi. Miaka yote hawa milioni 1 tu ilikuwa inatakiwa. Nimetoa mimi milioni 1. Kuna baadhi ya shule za msingi zilikuwa zina mipira na sekondari. Mimi nikatafuta wadau nikapeleka mipira kule. Lakini mwisho wa siku nikasema siji huku kwa sababu ya kutaka kugombea ubunge. Mimi nasaidia kwa sababu nimezaliwa hapa, najua dhiki za hapa. Na wanaharakati wangu mimi siwezi kuwa najinasibu tu, mimi ni mwanaharakati nayemsaidia Mheshimiwa Rais. Alafu ukipata hela kidogo unatanulia, unafanyia mastarehe, unashindwa kwenda kusaidia watu. Kwa mimi nikipata milioni 5, 2 nazitumia kwa jamii, 3 nazitumia kwa ofisi yangu. Ndio ninachokifanya. Kwa sasa mheshimiwa nadhani ana hofu. Yeye anachodhani ni kwamba mimi nataka kwenda kugombea. Sasa anajaribu kupitia serikalini kwa sababu yeye ni waziri kuonesha kwamba yani ni serikali. Yeye ni serikali ndiyo. Lakini serikali sio yeye mwenyewe tu. Serikali ni kubwa hii. Serikali sio Kange tu. Serikali iko wide, ni pana. Mheshimiwa Rais ametoa amri ya kutoa watu wote magerezani ambao wanabambikiwa kesi na imeshafanyika.
Ndio.
Ni Mheshimiwa Rais Magufuli. Huko nyuma kwa nao kuwepo viongozi, mbona watu walikuwa wanabambikiwa makesi tu? Na si ni Magufuli ndo kasema kwamba watu waondolewe. Nilikuwa Bunda pale, karibia watu 47 waliondolewa pale Bunda, gereza la Bunda. Yule jamaa aliyekuwa amebambikiwa kesi Tabora yule, si ni kwa amri ya rais. Rais mwenyewe ndo anaona, ndo anafanya. Ana vyanzo vingi. Sasa bwana mkubwa huyu yeye Mheshimiwa Kange nadhani ni masuala tu ya siasa.
Ya kisiasa.
Yeye anajificha kwenye serikali, lakini kumbe anachungulia jimboni kwenye siasa.
Anakutafutia kwenye siasa mzee.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.